Hello, this is My Fair Skin na leo niko hapa na client wangu ametoka umesema wapi mami? Ametoka Tanga, all the way from Tanga, na changamoto yake hasa ni melasma. Yani alikuwa haelewi, ametumia dawa nyingi, ana hizi unazoona hapo ni melasma, lakini pia ni freckles. Hapo ana melasma na ana freckles. Sasa nataka tumpime ili ujionee mwenyewe. Hapo bado sijampima, lakini nimeweza kugundua changamoto yake. Kwa hiyo hii changamoto imemtesa na alikuwa anajiuliza sasa atapata suluhisho wapi, na amekuja hapa My Fair Skin na mimi nimeweza kumueleza kwamba hii kitu haiwezi kutoka kwa dawa ya kupaka, kwa sababu hii inaanzia ndani ya ngozi. Hii inaanzia ndani na ule ni kama wino unakuwa unamwagika kutoka nje. Hizi ni pigments ambazo wengi kwa sisi wanawake tunaweza tukapata na hii tatizo. Mtu yoyote anaweza kupata na hii tatizo mama, yoyote sawa, lakini especially wanawake kwa sababu ya mabadiliko ya hormones. Tunapopata ujauzito kunatokea mabadiliko ya hormones, lakini mwingine amelithi, kwa hiyo zile genetics, umeelewa? Mwingine baba yake au bibi yake alikuwa nazo, kwa hiyo inakuwa inafuata ile damu. Lakini mwingine unakuta labda uliapply lotions bila kujua, sasa ngozi inakuwa nyepesi. Ikishakuwa nyepesi, baadaye ukawa unajiexpose juani, hujui namna ya kuprotect ngozi yako, unapata nini? Melasma, ambayo ndio hii ambayo umeipata. Na nikutia moyo tu kwamba inapona, sawa mama, kwa sababu sisi sasa hivi hatuitibu tena kwa dawa, kwa sababu kwa dawa imeshindikana. Mimi nakwambia ukweli, nenda nchi yoyote wakupe bidhaa zote, useme eti upake tu alafu iishe, haiwezekani. Umeelewa? Haiwezekani. Kwa hiyo tutaiondoa kwa mashine. Baada ya hapo ndo tutakupatia hizo dawa, umeelewa? Yes. Kwa hiyo hapa nataka nikupime ili tuweze kugundua. Kwa hiyo utageuza kiti chako nikupime kwanza, sawa? Tayari? Tayari. Sasa nimeshampima ngozi yake tayari kama unavyoona. Nimeshampima ngozi yake na nataka niangalie direct kwenye tatizo ambalo ninalitaka. Niangalie hii melasma au freckles. Okay, tumeweza kuona jamani. Hii ambayo inaonyesha kijani, hii inamaanisha ili eneo kuna melasma. Sawa eh? Na hizi kijani unazoziona maana yake inamaanisha ili eneo ni nini? Ni melasma. Kwa hiyo hizi ambazo unaona ni yellow, hizi inamaanisha kwamba hizi zipo freckles pia usoni kwake, kama nilivyokuwa nimewaambia mara ya kwanza. Kwa hiyo wakati tunamtreat Shakila, tutaanza kutreat melasma. Lakini kitu kingine ambacho pia hapa kinanishangaza ni kwamba umeanza kupata dark circle mami. Umeona? Hii inasababishwa na kutokulala sawa kwa wakati au kukaa macho. Yaani upo kitandani lakini uko macho, hujalala. Mawazo, umeelewa? Lakini pia inasababishwa na kufikisha macho, wala wanaofikisha macho. Lakini pia inasababisha na mtu anayefikiri sana, unafanya kazi ya kutumia akili nyingi, umeelewa? Inakuja hiyo dark cycle. Lakini pia inakuja kama mtu anavaa miwani ile ya macho ili kusoma, umeona? Kwa hiyo hizi makompyuta, mtu anayetumia simu sana, mtu anayetumia kompyuta, inakuja hiyo, umeona, unasababisha hiyo. Pia lotions, kuna baadhi ya lotion ukipaka unaanza kuona hizi dark cycle. Kwa hiyo hii bwana, ili ije damu inakuwa imefeli kutembea vizuri, kucirculate vizuri maeneo haya, ndio maana unaambiwa ujifanyie massage. Umeona, unaambiwa ujifanyie massage. Ukijifanyia massage damu itaanza kutembea vizuri na hivyo weusi utaondoka. Lakini pia kuna eye cream. Hapa anashauri kwamba usitumie jicho, usi overuse jicho lako. Lakini pia kuna eye cream ambazo unapaka na huu weusi unaisha. Yaani hii mami kutreat hii dark cycle ni rahisi sana kuliko kutreat ile ni lazima. Hii unapaka inatoka, unaanza kulala mapema, unakunywa maji mengi, unapaka lotion nzuri. Haya, kitu kingine tutaangalia sensitivity. Ngozi yako inaonyesha haipo sensitive. Umeona iko.
Vizuri. Sensitive maana yake ngozi inakuwa imeharibika sana na imekuwa nyepesi sana kupitiliza.
Maana kwangu haijaharibika.
Kwa hiyo sasa hivi inaonyesha imepona.
Sio nyepesi.
Umeelewa? Inaonyesha imepona. Yaani hapa katikati haujaisumbua sumbua sana.
Yaani asiji si yaani losheni yoyote sijapaka. Yaani muda tuseme na naona mwezi wa pili unafika na wote kitu nimekuonyesha hichi.
Ah, ushanionyesha.
Eh.
Basi ngozi inaonyesha iko sawa, haujaiharibu. Umeona? Haujaiharibu. Kwa hiyo hapa uko vizuri. Okay, sasa sisi tutakachokifanya ni kumtreat Shakila kwa mashine. Baada ya hapo tutaonesha baadaye namna unavyoendelea, na nina uhakika utapata matokeo mazuri. Usijali, sisi hapa lengo letu ni wewe upone. Hizo mahela wewe tafuta, utakayopata utatuambia, sawa? Lakini lengo letu ni wewe kwanza ufanyeje, upone, kwa sababu hata wewe haupendi hiyo hali.